Mtume anasema atakayejiua kwa kuramba sumu akafa atapelekwa Jahannam na atateswa kwa sumu yake muda wote, atalishwa sumu. Atakayejiua kwa kujitupa sehemu ya juu atapelekwa Jahannam, lakini pia atawekwa katika mateso sehemu ya juu, atarushwa kila wakati. Hii dini inakataza hata mtu kujiua wewe mwenyewe, fama balu alabriya. Hebu niambie watu maskini wasiokuwa na hatia. Uislamu unakataza hata kutoa roho ya mnyama. Hamjalisikia Waislamu hili? Katika Sahihu al-Bukhari Mtume anasema dakhalat imra'atun an-nara fi hirra bissa qitta habasatha la hiya tarakatha wala hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard. Mwanamke mmoja Allah amemhukumu kuingia Jahannam kwa sababu ya kumuua paka. Paka tu. Ole wako wewe uliyeua watu. Ole wako wewe uliomwaga damu za watu. Ole wako wewe unayeua watu wasiokuwa na hatia kwa kisingizio cha dini, kwa kisingizio cha ubaguzi, kwa kisingizio cha ukabila, kwa visingizio vyovyote unavyojua wewe, hata uwe jambazi. Ole wako, huna amani wala usalama siku ya Kiyama kwa kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Mtume anasema mwanamke amehukumiwa kuishi katika moto wa Jahannam kwa sababu kamuua paka, alimfungia ndani ili aweze kuwashughulikia wale panya wanaomsumbua, hakumwachia chakula, hakumfungulia mlango aende akatafute chakula mwenyewe, anarudi anamkuta paka amekufa kwa njaa. Mtume anasema kwa kosa lile ameingizwa motoni mwanamke yule.